Lile giza lilokuwa linatanda unashindwa kuziona fursa, Mungu atakumulikia. Kuna watu mtaanza kumiliki vitu vikubwa. Inawezekana kuna vitu havikutokea kwa sababu ulikuwa unawaza mimi ni wa hivi hivi, lakini ondoka uangaze. Nuru yako imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yaani utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona katika maisha yako. Utaanza kuona ufunuo mpya hata wa neno la Mungu. Utaanza kuona kibali kwa namna ya kipekee. Utaanza kuona maisha yako hayatabaki kuwa maisha ya kawaida. Mungu atatenda jambo jipya kwa ajili yako. Tunapokwenda tarehe 1, nanyanyuka sasa katika ulimwengu wa roho na anza kutazama. Alafu wakati unaondoka kuna nuru itamulika. Utaanza kuziona fursa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mataifa wataanza kukuita. Utasoma sura nzima ya kitabu cha Isaya, lakini ilikuwa ni mwongozo sasa na Bwana alivyoniambia kwenye ule mstari wa kwanza. Ukinyanyuka utaona Mungu anakupatia watu, kile kibali kilichokuwa kinakosekana. Watu wanakukataa, unaingia mahali watu ni kama wanasikia harufu mbaya, lakini utanyanyuka kwa upya, watu wataona wewe ndio ulikuwa hitaji lao. Utaingia mahali wataanza kusema tulikuwa tunakusubiri. Utaomba kitu watasema haja yako tunayo. Yaani hakuna mahali utaingia watu watakubeza. Hili ni neno naliachia kwako usiku wa leo, watu hawatakubeza. Kama walikubeza miaka ila watakubeza tena. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Ni nuru ya kipekee, ni nuru ya kukupa watu muhimu sana kwenye maisha yako. Hata wale uliowaendea wakasema wewe sio njoo toe hii. Naangalia basi hata madhabahuni. Watu wote ambao walikuwa wanakutazama wanakuona kama ni kitu cha kawaida, hawatakuona kuwa kawaida, hawatakuona kuwa wa kawaida. Hawako yakiwa yamemiminwa kwenye kapeti na mkononi mwako unalo neno, utaliinua juu hilo neno. Miguu yako itakanyaga mafuta, lakini hilo neno utainua juu. Utasema nuru ya Baba itakuwa pamoja nami, giza halitatanda. Hayo maneno sitakuongoza kwa sababu hata mimi nitakuwa najiombea huku. Mwisho ile dakika inagonga tu kwamba ni tarehe 1, ukiwa umeinua juu, mwambie Baba, giza halitatanda tena kwenye maisha yangu. Ninaomba kapeti hapa, alafu niwekee mafuta. Watu hawajajua hata kuhudumia madhabahu, yaani wanakimbia kimbia tu, yani ni kimbia kimbia tu. Nuru yako itang'aa katika maisha yako. Sasa naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 30, ile 30, 33, 24. Sio mengi kivo.
Biblia inasema, na Asheri akanena, na abarikiwe Asheri
Biblia inasema, na Ashera kanena, na abarikiwe. Hapo naweka jina lako, abarikiwe Kanyambo. Endelea kusoma brother.
kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze,
Abarikiwe kwa watoto, na akubalike katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta.
na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Makome yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Rudi tena pale mwanzo.
Na Asheri akanena,
Na Kanyambo akanena,
na abarikiwe Asheri
na abarikiwe Ashera kwa watoto.
kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze,
Hapo napapenda sana, na akubaliwe katika nduguze.
na
Lakini haitakuwa ishu ya kukubalika kwa kaka na dada na mjomba, lakini kile kibali kitapanuka. Unasikiliza? Kile kibali kitapanuka.
Hautakubalika tu kwa ndugu zako. Wako watu hapa mlikuwa mna roho za kukataliwa, ndugu zako wanakukataa, wanakuona si chochote, mume wako anakuona si chochote, mke anakuona si chochote, watoto wanakuona si chochote. Lakini kupitia ibada hii ya Kutoka 23 kuvuka kwenda 24, maandiko yanasema na kubariki. Hilo ni neno nalisikia kutoka kwenye moyo wangu, na akubariki. Akubariki si tu kwa ndugu zake peke yake, lakini ukubariki kila mahali ambapo utapita, ukubariki. Wote waliokuwa wameweka ukuta wanazuia ya kwamba usiende, ukubariki kwa ibada hii. Baba akakupe neema ya kukubarika, ukubariki.
Na achoke mguu wake
Na achoge mguu wake katika mafuta.
katika mafuta. Makomeo yako
Sasa unavyochovya mguu wako, anaposema makomeo, hiyo inakuwa ni kibali. Hautakanyaga mahali watu wakakubeza. Utaingia kwenye ofisi za watu, uwe unaomba kazi, uwe unaomba chochote, uwe unatafuta kitu, uwe unaenda kwa mtu, unakanyaga mahali hiyo miguu yako waliokuwa naibeza, wanafungua mlango, wanasema kumbe ni wewe, wewe ni hitaji letu. Watauliza hekima kwenye kinywa chako, watauliza maarifa kwenye kinywa chako, yale yanaitwa makomeo. Manake ule uchawi uliokuwa unabeba nyayo zako, watu wanakubeza. Naiona neema ya kukubarika. Oh my Lord Jesus, nisaidie Jehova, nihudumie mkutano usiku wa leo. Na achovye mguu wake kwenye mafuta. Kumbe mafuta yanafanya jambo. Funua Isaya 10:27. Funua Isaya 10:27. Nenda spidi mwanangu, na sekunde chache igonge kamili. Saa yangu naiamini, kama yako imegonga basi na kupoteza, naiamini hiyo. Nimebakiza sekunde kama 7. 10:27.
itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Itakuwa katika siku hii mzigo wako utaondoka begani mwako, na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hayo mafuta yakavunje kila nira kwa jina la Yesu. Hayo mafuta yakavunje kila nira zilizokuwa zinazuia safari yako. Sasa unaweza ukaweka miguu yako kwenye mafuta. Wakati unaweka miguu yako kwenye mafuta, kanyaga mali yako. Tayari tumegonga saa kamili. Nyayo zako zikiwa kwenye mafuta, inua juu, inua juu, inua juu. Baba nasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hey! Hey, Baba! Hey, Baba! Oh, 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 oh,
Hilo neno la Isaya 60. Oh Baba, oh Jehova, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Hebu ongea jambo, mwambie Baba, oh Baba, oh Baba, oh jemedari, oh Simba wa Yuda, oh kiongozi wetu, oh Bwana wa majeshi, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Giza litatanda, uharibifu hautasimama. Miguu yetu Baba itakuwa miguu ya baraka. Hey Jehova, oh Jehova, 24 Baba, tuone wema, tuone wema, tuone wema, tuone uaminifu wako. Kuna watu hawasemi, njoo ulale madhabahuni, nataka nikuvute.
Watu agano lililokuwa limekushika linavunjika leo, linavunjika leo. Agano la uharibifu linavunjika leo, agano la kukataliwa linavunjika leo. Laana zinavunjika, mikosi inavunjika. Baba nafanya jambo, Baba natenda jambo, Baba natenda. Lala kifudifudi, tamka maneno, tamka maneno. Oh, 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 oh. Usifanye mzaa kwenye jambo hili. Unapofanya mzaa, unafanyia mzaa mwaka mzima. Huu ni msingi tunaweka, huu ni msingi tunaweka, huu ni msingi tunaweka, huu ni msingi leo. Ukifanya mzaa, unafanyia mzaa maisha yako. Tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno. Oh! Sharaba rapa karabo, nuru yako Baba ikang'ae, nuru yako Jehova ikang'ae, nuru yako Baba, nuru yako Jehova, nuru yako Baba. Ninaondoka Baba, ninaondoka Baba, ninatengwa Baba na 23 naondoka na changu. Beba cha kwako, ondoka nacho, beba cha kwako, ondoka nacho. Iwe ni kazi, ondoka nayo. Iwe ni biashara, ondoka nayo. Iwe ni elimu, ondoka nayo, ondoka na chako. Ondoka na chako, ondoka na chako. Ni usiku wa kuondoka na chako, ni usiku wa baraka, ni usiku wa kuondoka na chako, ni usiku wa kuondoka na chako. Naona ukiondoka na chako, naona Baba anabadilisha historia. Baba ukaendelea kumsemesha babako, amekutazama leo, amekuona leo, amekutazama Simba wa Yuda, amekutazama Baba, amekuangalia. Jiwe usiku wa leo, Baba ameviringisha jiwe, Baba ameviringisha jiwe, ndiye ameviringisha jiwe, Jehova ameviringisha jiwe, Baba ameviringisha jiwe. Hey! Karabasi rapasekentorobo rapakarapasika. Kuna watu mnabebwa kwa viwango vingine. Naona watu kama saba mnabebwa kwa viwango vingine. Viwango vyenu havitakuwa vya kawaida, na watu watauliza maswali, nini kimetokea? Watu saba, naiona neema, naiona neema iliyopitiliza, naiona neema iliyopitiliza, neema iliyopitiliza, naiona neema iliyopitiliza. Watu saba miongoni mwetu sote, na waona watu saba, hiyo neema ya kubebwa kwa viwango vya juu, mambo ya fasta, yani hautavuka mwezi wa kwanza, mambo yatakuja dabo dabo. Naona watu saba. Hey, Jesus. Rapasi rapasaka rabosaya. Watu saba, watu saba, watu saba, watu saba, watu saba, neema dabo dabo. Hautavuka mwezi wa kwanza kwenda mwezi wa pili, watu watashangaa nini kimetokea. Mkono wa Bwana umeingilia kati. Hey, Jehova. Watu saba, watu saba na waona, watu saba na waona. Baba naniambia watu saba, dabo dabo, mambo dabo dabo, hautavuka mwezi wa kwanza kwenda wa pili. Naiona mbingu inafunguka, hiyo nuru, hiyo nuru itamulika njia yako. Lile giza halitatanda tena, lile giza halitatanda tena. Hey, Jesus. Papa rapaseketa karapapa rapakaraposika rapakasekentorobo rapapapapa ropopopopo. Kaneno la kinabii, tumekanyaga mafuta. Sasa ni time ya mshumaa, tunapouwasha itakuwa ni nuru inaangaza maisha yetu.
Kio unapoteza blaza, inabugia maji, naomba uifungue sasa. Chukua mshumaa wako, wala giza halitaiweza. Ukiwa umeinua juu, mwambie Baba asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Mwambie Jehova asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Mwambie Baba, mwambie kabisa kwa moyo wa kumaanisha, asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya nuru hii maishani mwetu. Asante Mfalme, tunakupenda, tunakupenda mwaminifu, tunakupenda, tunakupenda. Unaweza ukazima, halafu kisha zima, unaweza ukaweka chini, halafu mgeukie jirani yako, mshike kwenye mikono, halafu mtazame usoni. Ukiwa umemshika mtazame usoni. Kila mmoja na partner wake, kila mmoja, hata mtoto anaweza akashika mtu. Geukie wakati umemgeukia, mtamkie neno la baraka, mwambie Baba, mbariki mtumishi wako. Kila mmoja tamkie neno la baraka, mtamkie neno la kibali, mtamkie neno la ushindi. Kila mmoja tamkia mtu, tamkia mtu, tamkia mtu. Shika mikono yote miwili, mishumaa weka chini wazee, halafu namshika mikono yote miwili. Kila mmoja uwe na kitu cha kusema.